Masanja Television, we do gospel.
Mambo vipi na karibu sana kupitia hapa Masanja Television. Shalom shalom, maranatha. Mimi naitwa Yusuf Magupa. Karibu sana kwenye Masanja TV Updates. Leo nataka nikujuze jambo moja tu, ni kwamba kuhusiana na ile hali ambayo inaonekana kwamba si aghalabu kuweza kutokea katika waimbaji wa Injili kupata nafasi za kuweza kushiriki hafla pamoja na viongozi wakubwa wa nchi hii. Nazungumzia katika nafasi ya marais, ambapo Goodluck Gozbert ameweza kulilamba hilo dodo na kuweza kushiriki vizuri kabisa na viongozi wa Tanzania. Namzungumzia Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na vile vile Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ilikuwa ni fursa adhimu kwake. Leo hii Goodluck Gozbert ametumia fursa hiyo kuja kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuonesha kwamba anainua mioyo ya watu wengine kwa kusema maneno haya. Nikukumbushe tu, sikuzaliwa kwenye familia yenye kujulikana au kuwa na heshima kokote kule, na wala sikuwahi kushika hata nafasi ya tano darasani. Nakumbuka kuchekwa, kukatishwa tamaa, kuandikwa ubaya, kunenewa uongo na kutabiriwa kushindwa kila nilipofikiria ningeweza. Nakumbuka mengi mengine ya juzi tu, ila hakuna kitu nakumbuka zaidi kama zile ahadi za Mungu kwangu. Hakuna kitu nakumbuka kama huruma za huyu Yesu aliyenipenda nikiwa sijielewi. Kesho nitawaambia wanangu, Mungu aliyenitoa na kunifikisha pale ndiye atakayeenda pamoja nanyi. Haya ni maneno ambayo Goodluck Gozbert ameamua kuandika katika mtandao wake wa Instagram. Kumbuka Goodluck Gozbert ni mwimbaji ambaye alipenya katika muziki huu wa Injili na akatengeneza sintofahamu au hali ambayo ilikuwa ieleweki katika kiwanda cha Injili nchini Tanzania kwa muondoko aliokuwa akiutumia katika uimbaji wake, lakini baadaye imebidi kuja kuweza kuwa rasmi na kueleweka na baadaye kutengeneza wafuasi wengi zaidi ambao wengi wanaonekana wana Injili kumfuata. Goodluck Gozbert katika mtandao wake wa Instagram ana posti alizotupia kama 1073 huku watu 179 akiwa amewafuata na watu ambao wamemfuata ni watu 217K. Goodluck Gozbert anazidi kushaini kunako kiwanda cha Injili kwa mtindo wake wa tofauti kabisa, na anazidi kuipasua mipaka na kuwa role model wa kufuatwa katika mtindo wengi na vijana wengi ambao wanachipukia katika muziki. Huyo ni Goodluck Gozbert na hii ndio update kutoka hapa Masanja TV. Mimi ni Yusuf Magupa, kwa heri kwa sasa.
Masanja Television, we do gospel.